Huduma yao, lakini pia tunavyo vituo vya umma kwa ajili ya upatikanaji wa huduma ya maji. Tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Maji, muongoze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mkuu anamtupa maji. Tunavyo vituo vya umma kwa ajili ya upatikanaji wa huduma hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu anarejea katika eneo ambalo atapata fursa.
Ya mradi huu ingawa ulianza mwaka 2019, mlipopata mbunge wenu Profesa amekuwa akifuatilia kwa ukaribu ukamilishaji wa mradi huu. Leo mradi umekamilika, uko kwenye matazamio, majaribio, kwamba tunaangalia utokaji wa maji ukoje. Nataka tuangalie na ratiba za utoaji maji. Malengo yetu maji yaonekane kwenye bomba masaa 24. Nataka tuone wananchi wanaokuchota maji kwa muda anaotaka yeye mwenyewe, na yatoke usiku na mchana. Lakini lengo kuu, kila mmoja avute bomba ndani ya nyumba yake. Wewe ukivuta huko, wewe oga tu asubuhi, mchana, ukiona pamechafuka unaoga, ukiona unaoga, basi ndio matumizi ya maji. Maeneo mengi hatujayafikia, tuna shida ya vyanzo. Nyie wenzetu mkoa huu wa Kilimanjaro ni wazuri sana wa uhifadhi wa mazingira, na ndio leo unakuta vimito midogodogo vingi vinatiririsha maji, kwa sababu nyie wenyewe mmejenga tabia nzuri sana, nzuri mno ya kutunza mazingira, na hayo ndio yanasababisha kuwa na maji. Leo eneo hili pamoja na miti, lakini kuna migomba. Maana yake nini? Maeneo haya yote bado ardhi yetu imefunikwa na inafanya ardhi yetu kuwa chepechepe, haipigwi na jua wakati wote. Kwa leo chanzo chetu hiki chenye maji zaidi ya lita 900,000, matumizi yetu sisi lita 300,000, tuna 600,000 zimebaki, maji yanatafuta watu wa kuwapa. Kwa hiyo huu ni mradi mzuri wa muda mrefu, muhimu kwetu. Vyanzo hivi tuendelee kuviimarisha, kusitokee mtu akaanza kukata kata miti huko tunakopata maji. Kama mnalima basi ni migomba hiyo ambayo inasaidia pia kufunika ardhi yetu na kuwa chepechepe. Na huko ugonjwa mwingine umeanza maeneo mengine, watu wanakatakata mabomba bila sababu. Yaani mtu anakuwa na akili zake, anakwenda anachokonoa udongo, analikuta bomba alafu analikata, anafurahia maji yanachatuka yanatoka, anafurahia. Huo ule sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi kukamilisha ujenzi wa mradi huu na umekamilika. Jukumu hili alilotupa sisi wasaidizi la kuwasikiliza wabunge, na nyie mna mbunge imara mzuri, mjenga hoja, profesa ambaye baadaye nitampa nafasi hapa aseme, na amekuja na wabunge wenzake wote, mtawaona hapa, muone utajiri mlionao na Kilimanjaro, kuchagua wabunge wanaozungumza lugha moja na kusaidiana kueleza matatizo yenu. Kilimanjaro oye! Moshi oye! Mbunge wetu safi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mradi huu umekamilika, umeanza kutumika, huo kwenye matazamio, na mimi leo nimekuja kuupasisha. Na mjue huwa hatufungui miradi ya maji kama maji hatuna uhakika kama kweli yanatoka. Sasa mradi huu utasimamiwa na chombo chetu kinaitwa RUWASA, lakini huku mtakuwa na kamati ya maji, kamati ambayo itaundwa na nyie wenyewe. Kazi ya kamati ni kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anaharibu mradi huu. Kazi ya kamati ambayo itakuwa na shughuli ya kufuatilia palipopita njia ya bomba hakuna maji, panavuja maji.
Kazi ya kamati ambayo pakiharibika inafanya matengenezo kwa haraka sana, kwa sababu si wakati wote wale taasisi yetu RUWASA watakuwa wanakuja kukaa huku. Kamati ambayo itakuwa inamuita injinia, injinia huku kuna shida, anakuja huku, anakuja kutengeneza, panaimarika. Na mimi naomba sana kamati hiyo msijijaze wanaume watupu. Kama kamati inatakiwa kuwa na watu watano, watatu wao wanawake. Wanawake ambao wanahangaika wakati wote kutafuta maji, wana uchungu, na kwa kuwa wanapata shida sana, kwa sababu wao ndio wanaotafuta maji. Na kwenye kamati hiyo mwe na angalau kijana mmoja awe kijana. Vijana nao wanahangaika kutembea na bodaboda na baiskeli na madumu mgongoni kutafuta maji.